Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Kuna wengine walipokea Yesu juu wanajua Yesu njo njia na kweli na uzima. Sasa huyu mwenye alipokea Yesu juu anajua yeye njo njia ya kweli na uzima, hatakuwa sawa hapa.
Ayebi Yesu nde aza nzela ya bomoi.
Tuko pamoja? Toke sasa tunaikala mkanisa, kila mtu iko na niveau yake, na kila mtu iko na nginza naombaka, na kila mtu iko na nginzi anajua Mungu.
Moto na moto aza ndenge ayebi
Ndio maana unasikia Biblia inasema se Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Nzambe ya Abraham, Nzambe ya Nzambe ya Jacob. Amen.
Haleluya. Biblia inasema se Mungu akakuwa rafiki wa Musa, mpaka Musa anakuwa anamwambia vitu vyenye viko initila, lakini na Mungu anavifanya.
Mpe Moïse abandi koyebisa Nzambe biloko oyo aleki asali.
Sitaki uwe babake.
Nalingi obomba bango te.
Sasa wewe ukiwaua
Yo soki obomi bango,
itasikilikanaje mu masikio ya watu? Batu wenye umetosha Misri kwa nguvu yako, kwa damu yako, kwa mkono yako, kwa ishara zako, kisha unawafikisha hapa, unawaua. Je, vitasikilikanaje mubatu?
oboma bango, bato bakotatola ndenge nini? Bato bakoyoka
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana unasikia kama mulugha ingine wanasema se Roho Mtakatifu ni mtu.
yango wana yokaka
Ama tuseme Mungu anakuwa nani? Anakuwa mtu.
ere moko
Mulugha ingine, mkiswahili kingine kenye wewe kama hauyajaa roho hauwezi elewa.
soki otondisami
Neno la Mungu linasema Mungu ni roho.
Nzambe
Neno la Mungu linasema se neno ikavaa mwili ikakuya kwetu.
eloba elobi
Donc kuko vitu vya Mungu kama hauingie ndani hauwezi kuelewa na utakufaka na hauelewi.
mokili okoyeba yango te mpe kokufa okosa koyeba
Lakini inabidi unaingia ndani, unazama purke uelewe na ujue kutembea na ule Mungu mwenye haonekanake na macho ya watu.
oyeba ndenge Nzambe oyo amonaka na miso.
Hii tumeshindwa msafari, tulishabakia na kivuli, lakini mtu mzima hakuwaki. Tulishabakia na jina ya wokovu, lakini wokovu haikuwaki. Tulishabakia na jina ya Ukristo, lakini Ukristo hauko.
Kaka bandimi me bondimi na kati na biso eza te.
Wewe uniitikie tu useme ndio, juu wewe mwenyewe unajua roho yako
Oloba
na wenye unaishi nao unajua.
motema na yo
Neno la Mungu linasema watumishi tunawatambua kwa njia matunda.
liloba Nzambe elobi
Eske mtu mtumishi Mkristo anakuwa ni muti ya hembe, muti ya avoka?
na
Je, na ile matunda tutaiona haya? Eske tunaikataka kwa tunaikula? Lazima uingie ndani ya roho
okati yango
uelewe misemo ya Mungu ni nini.
mpona oyeba maloba Nzambe elakisi.
Mtu anajichanganya, anasema mbani hapa Biblia inasema hivi na hapa inasema hivi, inasema huku hivi.
Awa
Ingia ndani ya roho utake kuelewa hapa balikuwa nasema juu ya banani na ni juu ya nini na ni wakati gani.
mpona nini Nzambe alobaki boye na heure nini na mpona nini?
Ufanye ufafanuzi wako. Unajua kuna vitu vingine vyenye hauhitaji bahubiri.
Yo olingi te
Me Unahitaji
Yo olingi
Roho Mtakatifu mwenye wewe ulipokea, mwenye wewe ulitumikia, mwenye wewe ulitafuta.
oyo oyamba,
Mie ni kukusaidia, kukuhimiza musafari. Mimi naweza sema maneno 20 ama 100, lakini unakamata maneno moya yenye utatembea nayo miaka 10.
liloba moko okoki kotambola ngo na 10 ans.
Yote vyenye mimi naweza sema haiko ndio vile vinaweza mungia mkichwa yako. Hapana. Kila mtu manake niko natupa mbegu, natupa mbegu ziko zinaenda. Kuko zenye zitaanguka kumajiwe, zingine mubarabara, kuko zingine zenye zitaanguka kubudongo ya mzuri. Na mbegu zote zenye mtu anapanda haiko ndio vile zinautaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuna mie, jina la Bwana libarikiwe.
Ngai,
Juu wakati mtu iko anasema,
amen, ere moto azoloba
kuna vitu vyenye anasemaka na ni vya mzuri vinasaidia watu, na kuna vingine vyenye anasema haiko vya mzuri haviwezi kusaidia. Sasa wewe kulingana na neno la Mungu ambalo linasema hatuhitaji kufundishiwa na mtu,
liloba Nzambe elobi
lakini ule Roho mwenye tulipokeaka njo mwenye anatufundisha zaidi.
molimo mosantu alakaki koleka
Unajua nginzi niko mfupi na batu bafupi banasemaka mingi.
eyebanga naza moke
Haleluya. Muubiri na kwiko na ubiri lakini na bakumuchamba bako kule biko na msukumia maneno.
mpe bazofinga ye, bazotindika ye maloba.
Sasa wewe kama unafundishaka, endea ukweli yenye ulijua kutoka kwa Mungu setu. Usiangalie se batanisema, batanichamba, batani wewe sema.
Oyo bakofinga ngai,
Kuna mtu mwenye Mungu atasaidia kupitia ile kusema yako.
oyo Nzambe alobaki, moko oyo
Kuna neno yenye ataenda nayo.
liloba oyo olobi
Wakati nilifundisha, nilisemea juu ya linda moyo wako siku zenye zimepita
mpona batela molimo na yo. Amen.
kuliko kila kitu.
Batela molimo na yo
Juu pale ndio kwenye kunatoka source, chemchemi ya uzima.
mpona place nde bautaka mai oyo ya bomoi.
Manake kama haulinde roho yako, manake oliyaikuwa chemchemi ya uzima itakuwa chemchemi ya mauti, uko naenda jehanamu.
Soki liwa oyo ekomema
Lakini tuko na wewe kanisa na tutenda pama kufika na meza ya Bwana utakula na utatoa sadaka na utapiga mikono na lakini tu haulujue kulinda roho yako.
mpona obatelaka molimo na yo te.
Wakati Mungu aliumba mtu, sikiliza,
Asalaki motu, yoka,
wakati Mungu aliumba mtu aliikalaka chini, yeye mwenyewe akaikala chini
ere Nzambe avandi na se ye moko,
akafikiria. Unajua kenye Mungu alifikiriaka akakileta hapa kudunia, yeye alionaka ni cha mzuri na kinafaa,
amonaki eza malamu mpe
akasema hivi.
alobi boye.
Deja nimeanza ingia musije yetu.
Yango wana bandi kotalisa yango na kati ya mateya.
Aseme tumfanye mtu kwa mfano wetu, mwenye kutufanana sura.
Alobi tosala mpona azala akokani na biso.
Tena Mungu akasema wakati alimaliza akamubariki,
Nzambe ere asilisi, alobi mpe apamboli ye,
akamwambia uende uzae na uongezeke.
ayebisi ye: kende obota mpe bozala ebele.
Jina la Bwana libarikiwe. Uende, unajua wakati Mungu ametamka kitu kumutu, ukuwe nani hawezi kishanje, isipokuwa wewe tu ndio unaweza kibadilisha.
Ere Nzambe alobi motu moko
Wewe ile neno yenye Mungu alisema kwako, wewe peke ndio unaweza ivunja, ama wewe peke unaiheshimisha na inaendelea kuzaa matunda ndani ya maisha yako.
liloba oyo ebi yo moko ebota na yo.
Wewe uniitikie, usiponiitikia, ile ndio kweli.
Yo oye ondima
Juu preuve ziko
mpona preuve eza. Amen, amen, halleluya.
yenye Mungu alisema juu yako, wewe ndio unaweza ikomalisha na wewe ndio unaweza iua.
Kokolisa yango mpe yo nde okoki koboma yango ya solo.
Mimi napendaka sana kuongea juu ya watu wenye banataka batumikie Mungu.
Nga nalingaka koloba mpona
Huyu Mungu hakuna siku takutananaka naye, uikale naye, ukule naye.
Nzambe baza
Sasa tunamalizaka tunaenda kufika Julien.
Ere emonani ekosisaka batake komela sika ya Julien.
Bongo. Huyu Mungu wakati unataka ukule naye, ulale naye, utembee naye, ucheze naye kabumbu, na vyote venye utafanya ufanye naye, ilifo umufanane.
Ere olingi otambola na nyonso, il faut ozala lokola ye,
Utamfanana munjia gani?
okokokisama ye na
Mungu iko na maprincipe, njia zake
nzela différent na ye
vyenye natakaka yeye sa vile Mungu.
oyo ye moko alingaka Nzambe.
Jina la Bwana libarikiwe. Muneno tu yenye nilifundishaka kule mbele, hii siku zenye zilipita njo yenye ninarudilia, lakini nimekuya mfaso ingine ya kutaka kuonesha mtu kama uko na valeur, uko wa thamani sana, kama unajua kulinda roho yako ama kutumikia ule Mungu mwenye ulipokeaka ndani ya maisha yako.
Liloba oyo oyo nalakisi nazongeli na oyo ya mpona kosalela ye oyo
Unajua kuna maneno ingine tunasemaka haitakuwa na impact, haitakuwa na nguvu.
oyebi
Juu ya nini? Sie peke tuko wakavu, tunakauka.
mpona biso moko tokauki,
Unasema maneno iko kweli, lakini juu uko mkavu, hauna matunda, hauna uko mjangwa, ni kama vile mti inayopandwa katika jangwa, haizae matunda kwa wakati.
ya solo, oza na place oyo mai eza te, nzete ezwi mai
Ndio maana tunaweza kuongea ama tunaombea mtu ama tunafanya chochote, hatuone matokeo.
yango nyonso, tokomona eloko moko te ezochange te.
Wakati Mungu aliumba mtu, alionaka kama ule mtu iko na uwezo, iko na capacity, iko na nguvu, iko na Mungu. Wakati alimuumba akamupa kila kitu.
Nzambe apesaki eloko nyonso. Aleluya.
Jina la Bwana libarikiwe. Simule ni Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza na mstari wake wa 26.
Eza na kati ya ebandeli na verset 26,
Akasema nini?
alobi boye:
Pale nilipasema, saa zingine sikupasema mzuri saa vile wewe unaweza sikia. Unajua wakati tunaenda soma Biblia, mie mu Biblia mimi naweza kwa tulisoma text yote, lakini mimi nakamata mo maneno tatu.
Tokoki kotanga Bible nyonso ndenge
Mimi nakamata mo maneno ya muhimu, ya maana.
makambo mibale kaka na ntina mpo na nga
Sikusema ile ingine haiko ya maana, lakini ile maneno njo funguo ya ile text yote yenye nilisoma.
me mibale mpona makambo oyo nyonso natangaki.
Sasa mu Mwanzo sura moya, sura ya kwanza
Ebandeli verset 1
na mstari wake wa 26, neno la Mungu njo linasema hivi: Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, mwenye sura yetu na mwenye na wa kutawala juu ya samaki za bahari na juu ya ndege za hewa na juu ya ng'ombe na juu ya nchi nzima na juu ya kila mtambazi anayotambaa juu ya nchi.
26, na mpe mpona nyonso bambisi ya mai banyama mpe na okende na kati ya likolo ya
27 inasema Mungu
Nzambe
akaumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mume na mke akawaumba.
asalaki elilingi na ye, mpona elilingi asalaki mwasi mpe mobali.
Mungu akawabariki.
Mpe Nzambe na 28 elobi: Nzambe apamboli bango.
28, Mungu akawabariki. Mungu akawaambia muzidi na kuongezeka.
Nzambe bokoba na kozala ebele.
Hapa ni Mungu wakati alikuwa naumba ule mtu mwenye haonekanake na macho,
Yango wana eza ere Nzambe azokela motu oyo amonaka miso te,
ule mtu mwenye haonekana, ule mwenye anafanana Mungu, sura ya Mungu, Hapana mfano wa Mungu, sura ya Mungu.
oyo aza elongi ya Elongi ya Nzambe,
Turudie kwa ile Kiswahili, sura ya Mungu.
elongi ya Nzambe.
Ule Mungu mwenyewe anasemaka, unakutana pastor alishaanguka, lakini angali naombeaka watu wase, mie niko Mungu mdogo, wewe uko mdogo, lakini mie niko mkubwa.
Nzambe moke, ye nga naza Nzambe monene.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio Biblia tena inasema akaumba mume na mke, hakuwaumbaka
Mobali mpe mwasi,
leo umwa leo mwingine kesho, hapana, bote wawili.
lobi lobi te.
Lakini walikuwa muhali gani? Muhali yenye weye hawezi ona na macho.
Eza
Pale njo kwenye neno ambayo inakuya yenye iko mu Yohane sura 4:24 ambayo inasema se Mungu ni roho na wenye watamuabudu wamuabudu katika roho na kweli.
Nzambe azali, baoyo bakotatola yo
Mwili hii nyama haiwezi kuabudu Mungu katika roho na kweli, juu hii mwili iko na vyenye inataka.
te, mpo nzoto eza na biloko elingi
Lakini ule mtu mwenye Mungu aliumba kwa mfano wake
me ya motu oyo Nzambe akeli na elilingi na ye,
njo mwenye anapaswa kuabudu ule Mungu mwenye anajua
okoki kokumisa Nzambe ayebi
katika roho na kweli.
mpo na kati mpe na solo,
Tumeshindwa kutimiza amri za Mungu, na yote yenye alisema iko 10, lakini akaifanya ikuwe moya, akaongeza na ingine.
tozokoka te me asali yango ezala moko mpe
Yenye akasema ikuwe ikamate zote, akasema ni upendo. Wakati unasema upendo, mko vitu vya mingi.
eza bolingo. Soki olobi bolingo eza na biloko
Sasa na ile upendo ni upendo ya namna gani?
na eza bolingo ya ndenge nini?
Biblia inasema hivi mmezani,
Elobi boye:
mimi napenda wenyewe wananipenda na wenyewe watanitafuta katika roho na kweli wataniona.
nalingi baoyo balingi bakoluka nga na kati ya molimo mpe na solo bakomona nga.
Mezali ndio vile inasema.
Yango na Masese elobi,
Kasheni Mezali 3:17 18.
nakanisi Masese 17 18,
Ikiwezekana pale. 3:18.
3 17,
Inawezekana 3:18 pale.
wana
Ama tupasome tusikie.
tomisokama
Mimi napenda wenyewe wananipenda. Manake upendo yenye Mungu alikuwa nasema, unaweza ikala unaichunguza, unasikia usemi wa Mungu ni nini.
oyo balingaka nga bolingo oyo eza okoyoka nini Nzambe alobi.
Usijali mama, ndaikupa. Niko nasema ndaikupa. Jina la Bwana libarikiwe. Aha, ni Mezali sura 8 mstari wa 17. Jina sema hivi, ninawapenda wanaonipenda, nao wanaonitafuta kwa bidii
Elobi baoyo bazoluka makasi bakomona nga.
watanipata. Mezali 8:17.
Masese 8 17.
Mimi narudia huku kwenye nimetoka.
Masese
Ule Mungu mwenye alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, balikuwa ni watu tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Nzambe oyo alobi elilingi na biso, Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu.
Hivi vitu tatu
Biloko misato
tunavipata huku mu Ancien Testament na Nouveau Testament.
toluki yango, tozwi yango na
Kitu gani chenye kinashuhudia ile utatu?
makambo ya sika Bible. Nini oyo elakisi na biloko misato wana?
Tutavisemaka siku ingine.
Tokoloba yango
Inasema ni damu, mwili, vyenye vinashuhudia duniani na kwa vyenye vinashuhudia mbinguni, vitatu vitatu mu Nouveau Testament.
tolobi na oyo ezo
Lakini haiko kule juu, nikienda kule tena saa zinaweza kutuishia hapa, lakini haiko kule ndio kwenye tuko sasa.
mokili te na soki na ere esila.
Niko nataka nilete roho zetu zote tupime kuelewa na kutafakari. Ule linda moyo wako kuliko kila kitu, maana pale ndio kwenye kunatoka chemchemi.
Wana kobatela biloko nyonso, mpona place wana nde kouta
Maana kama hakuna source ya uzima, kuko source ya mauti.
soki mai ya bomoi te, aza mai oyo ya liwa.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu mwenyewe alikuwa anajua kweli
Solo nyonso.
Akakuya atuoneshe kama kweli Mungu iko.
Mpona kolakisa biso Nzambe aza ya solo.
Ndio maana Biblia inasema pale kwenye nilikwambia mu Yohane, muinjili ya Yohane,
Yango wana Bible elobi, place oyo nayebisi na Jean,
ase neno la Mungu likavaa mwili likakuya kwetu.
elobi
Na Biblia inasema tena se hakuna mwenye ameona Mungu, lakini tumeona Mungu kupitia mwana wake.
nzoto mpe me oyo amoni Nzambe te, me tomoni Nzambe koleka na ba
Juu Yesu alikuya dunia akakula ngizi mina kula, akatembea ngizi mina tembea, alichokaka ngizi mina chokaka, ngizi na wewe unachokaka, lakini kwenye tunakuwa utofauti.
Yesu aye na mokili, alie lokola tolia, atamboli lokola alembaki lokola ngai na yo tolemba. Mais place oyo toza différent,
Hakufanyaka zambi, alikuwa Mungu 100% na anakuwa mtu 100%, ndio maana hakufanyaka zambi.
asala ye azalaki Nzambe, asalaki masumu te.
Lakini mie sasa sikia,
Me ngai yoka
wakati Mungu alikuumba, juu Mungu aliumbaka watu wawili, hapana watu 10.
ere Nzambe akelaki bato mibale
Manake na kudunia tunakuwa watu mbili tu,
mpona mokili tozalaka bato mibale.
si ndio vile Biblia inasema?
Yango wana Bible elobi
Sasa wale watu mbili ndio wenye Mungu akabariki,
nde bato mibale Nzambe apambolaki,
akabambia mwende muzae na kuongezeka na mutawale kila kitu.
bota mpe
Akawapatia utawala ya yulu
apesi bango
juu ya hewa, akawapatia na utawala wa chini.
bokonzi mpe ya se.
Ila ni neno la Mungu, haiko mie.
Wana eza liloba Nzambe, eza ngai okoloba oyo ngai nalobi eza yoka sikoyo
Usiseme sasa nilisema bongo. Aha, sikia sasa, ule mtu wa pili
moto oyo ya mibale
mwenye
oyo
balipatia sasa naye responsabilité.
bapesi ye responsabilité nyonso.
Neno la Mungu linasema
Liloba Nzambe elobi
Mwanzo sura 2 mstari wa 7.
na ebandeli nde ya molongo
Wacha tusome, tushuke polepole tusikie.
totanga:
Bwana Mungu akafanya mtu wa mavumbi ya nchi, akapuliza pumzi yake,
Nzambe asali moto na kati ya poussière ya atindiki
akapuliza pumzi ya uzima.
mpona ya
Aha, ile pumzi ya uzima njo nilikuambiaka, njo roho yenye haikufake.
wana, yango wana nayebisaki yango wana roho
Roho ni ya Mungu, pumzi ya uzima. Manake huyu mtu wa kwanza
moto oyo ya liboso
njo alikuya mwa huyu mtu wa pili.
nde aye na moto oyo ya mibale.
Kila mtu
Me moto nyonso
iko na kenye anapashwa fanya.
aza na eloko akoki kosala.
Huyu mtu wa kwanza jana tawala vitu vya kiroho.
Oyo ya liboso ye nde aregnaka na kati ya biloko ya molimo,
Njo mwenye anatawala nini? Vitu ya kiroho.
ye nde arégner
Kama unataka kuwa kiroho, tembea sawa huyu mtu wa kwanza.
na kati ya molimo, tambola lokola moto ya liboso.
Batu walichaka sawa huyu mtu wa kwanza, wanaingia kwa pili.
Moto ya liboso bakoti na moto ya mibale.
Huyu wa pili walimpatiaka kazi gani?
Oyo ya mibale bapesaki mosala nini?
Sikiliza.
Yoka,
Mungu hapo kapuliza pumzi ya uzima ndani ya pua yake, na mtu alikuwa nafsi.
Nzambe elongi na
Niliwaambiaka nini?
azalaki
Nafsi yenyewe inafanya dhambi itakufa.
oyo nayebisaki bino
Ule mtu wa kwanza hakufake, anarudiaka kwenye alitoka.
te azokaka place
Huyu mtu wa pili ndio mwenye anabakiaka naye kwenye alitoka.
moto ya mibale mpe atikalaka place auta na mabele.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema hakuna roho pasipo mwili.
Bible elobi, Bible elobi baza na
Neno la Mungu linasema hakuna imani bila matendo.
Nzambe
Ni vitu vyenyewe vinatembea viwili viwili.
kondima eza te sa
Imani bila matendo imekufa.
misala ekufi.
Hakuna kitu nafanya.
Eza na
Donc imani lazima itembee na matendo.
kondima misala.
Kama uko Mkristo, zaa matunda.
Soki oza mondimi, mbuma eza manga oyo okokende kobuka mpo opesi bato te.
Hapana embe zenye utachumia watu na wapatia. Munakomala, hata kama nikiongea mumezali mtasikia. Hakuna umu mtoto.
Bokoli ata soki nalobi na masese bokoyoka.
Sikiliza.
Boyoka.
Akasema Nafsi ya nini?
Ya uhai.
Ya uhai. Aha, Biblia inasema hivi, munane, Bwana Mungu akapanda shamba kwa upande wa mashariki kwa Edeni, akatia pale mtu aliyemfanya toka udongo.
Tiaki moto oyo asala
Bwana akaotesha kila mti wa kupendeza. Tunaweza achia kwanza pale. Mie kenye nilikuwa na haja nacho na kenye nilikuwa nataka usikie ni ule mtu wa pili, responsibility yenye walimpatia.
nini oyo Nzambe
Wakati Mungu aliona anapenda dunia,
alingaki, alingi mokili
ya kwanza Biblia inasema ze dunia ilikuwa inafanya nini? Inayala tu ni maji.
ya liboso.
Sasa budongo ilikuwa wapi? Budongo ilikuwa chini
Mabele ezalaki wapi? Ezalaki kaka na se ya mai.
ya maji. Sasa ule Mungu alikuwa wapi? Biblia inasema ule Mungu, ule roho alikuwa yule ya nini? Yule ya maji.
Bible elobi
Ndio maana wakikuuliza sasa, kama mbingu na dunia ilikuwa haiko, ule Mungu alikuwaka wapi? Mwambie wewe umekuwa shetani.
lola mapata
Mambo ya Mungu hautaki kuielewa.
Nzambe ezalaki wapi? Demon.
Juu tukikwambia dunia inaanzia wapi na inaisha wapi, utatuambia na wewe.
Mokili oyebi
Hata ulisoma sayansi,
ata bongo otanga
utuambie mwisho na utuambie bunene yayo.
biso ebale te esuka.
Unajua bunene ya nchi ya dunia yote? Pastor, unajua?
Oyebi
Katalina, wewe mwenyewe unasomea hapa, unajua bunene ya dunia yote ni
Kuna ngapi? Stole.
iko na kilometre ngapi?
Nzambe ayebi mokili
Sasa Biblia inasema hivi, Deuteronome 29:29.
Deutéronome.
Jo Deuteronome, Kumbukumbu la Torati 29 29 sasa yenye imefunuliwa kwetu ni yetu na watoto wetu. Donc yenye wewe umejua ni vyako na jamaa yako, lakini vyenye vimefichwa ni vya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa vya Mungu haupaswi uvilete katikati ya watoto yako juu watakufa, unawaletea laana. Juu unaanza funua vitu vyenye haujue.
Njoo mambo ya siri ni ya Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa huyu mtu wa pili Mungu akamwambia hivi, sasa wewe nimekutengeneza mwa hii udongo,
Deutéronome.
nimekutengeneza mwa hii udongo, sasa nimekupulizia pumzi
Natindeli yo mopepe
ya uhai, ikakuwa nafsi yenye inaishi.
molimo oyo efandaka.
Haleluya. Ule mtu wa kwanza wanamleta mtu wa pili. Sasa huyu mtu wa pili juu yeye ndio mwenyewe anaonekana, wakamupa mikono na miguu, wakamupa macho, wakamsaidia, wakamupatia na akili ya kuchunguza, kujua mema na mabaya.
Amena.
Ndio maana mtu akifanya kibaya unaweza kumkaribia, unamwambia mara pili mara tatu, kulingana jinsi Biblia inasema.
Soki asali mabe, okoki kokoma mibale ya misato.
Akikushinda muangalie sa vile
Soki otala ye
mtu wa mataifa, donc usimkonsidere tena.
bana
Mimi siyasema mubaya, ile ni neno la Mungu.
te, wana eza liloba Nzambe.
Akuwe bwana yako, akuwe mtoto wako, akuwe nani, juu umefanya kulingana na ngizi Ukristo unasema.
Ezala mwana, ezala nani, osali nyonso oyo
Amefanya cha kwanza, cha pili, cha tatu.
liboso ya mibale ya misato,
Muangalie kama vile hata ukimrudisha mu maisha yako hata kuzalia matunda.
ata ozongisa ye na bomoi na
Kama ulimuikalisha katuli ya kwanza unamwambia hiki ni kibaya, tuli ya pili hiki ni kibaya, unamuitia na bandugu.
ya mibale ya misato,
Sasa hata umrudishe mu maisha yako hata kuzaliaka matunda.
kobotela yo.
Kama mimi nasema bongo unisamehe, lakini mimi nasoma kulingana na Biblia.
Soki nga nazoloba yango ndenge Bible elobi. Amen.
Iko vile.
Usimchukie, lakini umwangalie kama mtu mwenye hata zalaka matunda. Basi na mimi nitie Kiswahili yangu, Juu sitaweza kutembea na Swahili ya Biblia, nitamke ngizi Biblia na mimi sitaweza, nitumikishe na mimi akili. Kiswahili changu, hapana mawazo yangu, lakini Kiswahili changu.
Na
Umwangalie kama vile mtu hata kuzalia matunda. Unaweza kumsaidia, unaweza kumfanya, lakini usimkonsidere tena juu ulipima kumsaidia akakushinda.
kosalisa ye kosunga ye te osi omeki
Sasa huyu mtu Mungu akamwambia hivi, wewe nimekuumba, nimekutengeneza kwa hii udongo. Sasa na ngizi nimekutengeneza hapa, niko na jardin yangu, mimi nakukamata, mimi nakutia mu jardin yangu. Mungu akatengeneza shamba
Nzambe asali elanga
upande wa mashariki wa Edeni, akatia pale mtu aitunze.
na mpona atie moto place wana mpona
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sie tuko tu watu ya mwili, tunakamataka vitu vya kiroho tunavichanga na vya kimwili. Hapana,
molimo tosangisi yango na biloko ya nzoto.
vya kimwili ni vya kimwili na vya kiroho ni vya kiroho.
Ya molimo ya molimo akamwasi
Juu Roho Mtakatifu aende mduka, anaenda uza kisha nyangule vitu avipeleke. Hapana, wewe juu nendaka nyangula vitu,
kosomba biloko wana te, yo okenda kosomba mpe omemi
wewe juu nenda mduka, wewe mtu, nafsi yenyewe ikifanya dhambi itakufa.
yo. Yo oza na kati ya oyo molimo soki esali mabe,
Wewe ndio walipatia responsibility ya kulima shamba, kuliangalia. Unalima na mikono yako, unatosha mayani, unahakikisha hii matunda na wenyewe wataingia mu wataiona kama iko bien.
bato oyo bakokota wasala
Roho Mtakatifu atandike kitanda.
mbuma na yango
Roho Mtakatifu haiko ndio mwenye anakamataka bika. Ila neno la Mungu linasema Roho Mtakatifu anatusaidia wakati ya udhaifu wetu.
te Molimo Mosantu. Liloba elobi Molimo Mosantu
Manake kwenye kuko udhaifu anakusaidia.
eza nde Molimo Mosantu
Ndio maana mlugha ingine
yango na monoko mosusu
Roho wa Mungu anatembea kulingana na weye mtu
Molimo Mosantu atambolaka ndenge yo moto
mwenye uko unatumika naye.
yo oyo ozosala na Molimo Mosantu
Ngizi unatembea naye, naye ndio vile atatembea na wewe.
okende yango na Molimo Mosantu nde akokende
Lakini usimudanganyie, jua apende mtu akumdanganyia.
me kokosela ye te, alingaka moto akokosela ye.
Kama neno la Mungu linasema se roho ya manabii anatii manabii, maana yake nini?
Soki molimo liloba Nzambe elobi
Maana yake kama wanawekaka saa, tutakuwa tunamaliza saa hii. Usidanganyie roho, nilikuwa kiroho sana nikasahau. Uko mopepo ulidanganya.
te na kokosela molimo nakosa
Sema ni kinywa imekuwa mtamu kusema muniongezee miniti 5 pale tutakuelewa, lakini sitwambie roho alichamuka.
me koloba te o molimo nde ekiteki ngai te.
Hapana, akichamuka juu deja sheria iko ya saha. Bandugu munisamee, muyenye nilitayarisha ningali nimesikia connection ingali, nimalizie basi. Omba ruhusa.
Na ko bato na so basenga basalisa babakisela yo aire
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Eh.
Omba ruhusa. Niliambia papa kite nikopeshe miniti.
nayebisaka papa te pesanga mwa miniti eza lisumu te ifo badefisa nga baminiti wana.
Nikopeshe. Haiko zangu, lazima nikopeshe.
Amen.
Linda roho yako kuzidia kila kitu kenye unalinda.
Batela molimo na yo biloko
Juu pale ndio kwenye kunatoka chemchemi ya uzima.
po place wana nde kwautaka mai ya bomoi.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Sasa sikiliza, kuna kuya tena ingine ambayo inasema se roho.
Yo papa ye makambo mosusu elobi molimo.
Aha. Ase roho moyo ni mdanganyifu, ina ugonjwa wa hatari.
Molimo motema maladi ya
Nani anaweza kujua sasa ule ile moyo inatokea tena wapi yenye inakuwa na ugonjwa wa hatari, na ni nani anaweza kuujua?
motema euti oyo ezalaka
Manake mwenye aliumbaka mbingu na dunia ndio mwenye anafanyaka control ya kila mtu mwenye yuko chini ya dunia, kwa mpagani kwa Mkristo.
ozala mondimi
Jua Mungu usipomjua yeye ndio iko na control yetu. Neno la Mungu linasema ndani ya Isaya se Mungu ananyeshesha mvua kwa wema na wasio wema.
Nzambe mbula bato malamu
Manake ni kusema uko Mkristo, uko na droit ya kuishi maisha ya bien.
Eza oza mondimi, oza na
Uko mpagani, haujue Mungu, uko na droit ya kuishi maisha ya mzuri.
bapagani mpe wana kaka biso nyonso,
Lakini protection njo zinapishana.
mais libateli nde oyo bazokengela biso toza différent na bapagani.
Uchungaji. Kitu kenye kinaweza kuya kinapepula mpagani, weye kikikuya hakiwezi kukuweza
Eloko ekoki koya ememi mopagani, yo ekoya
Amena.
juu uko na protection fulani
ekokoka yo te. Amen. Oza na protection.
Amena.
Amen.
Amen.
pale, njo kwenye kuko tofauti. Lakini hivi vyote vyenye unaona, unaweza kuwa pale uko Mkristo uko na gari na uko na nyumba
Mais yo oza okoki kozala
sawa vile vile na maskini na wenyewe hawamjue Mungu wako.
eza lokola bato
Sasa kuna watu wenyewe wanajidanganya sasa, kama namjua Mungu ase dunia yote inakuwa yangu, bongo yako mutenda moto.
mosusu kaka soki nayebi Nzambe eza eza
Kama na ule mtu namjua iko vile atenda moto. Wakati tunakuja kwa Mungu hatukuyake kupie vyake.
ere
Wewe unakuya kufanya piage.
ozokamwa te
Manake siku unapata utarudiaka nyuma.
okosala nde pillage soki ozwi.
Si tunakuyaka kwa Mungu juu tunajua yeye njo njia ya kweli na uzima.
Amen.
Yeye njo furaha yetu.
Amena. Amena.
Yeye njo amani yetu.
Amena.
Yeye njo kila kitu.
Amena.
Hatukuye kwake juu tutakula nyama na bugali, hapana.
Ye mpona tokotuna fufu na nyama te.
Amena.
Lakini wakati tunakula nyama na bugali,
Amena.
Ere tozolia fufu, toyebi
tunajua kama ni droit,
eza nde il faut eza droit na biso, eza mpe na condition.
na ile droit inakuwa kwa condition namuna gani?
Tokolia ndenge nini?
Ni Mathayo sura 6.
Matthieu
Usicheke. Unacheka nini? Itakuwa sura ya 6 ukianzia kwa 32 na 3 na shuka. Njoo inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake.
Amen.
bokonzi ya
Ase na vingine vyote vitazidishwa.
Amena.
Manake ukianza tafuta mali, manake utaenda mumoto.
soki ozoluka kaka biloko ya mokili, okende na moto, eza
Haya kwa condition. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mungu, na bila vyenye tunashindaka tuko tunakimbia nyuma vitatufata.
boluka ya Nzambe oyo nsima ekolanda biso.
Amena. Amen.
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 Unajua kuna mtu mwenye anaweza kusema neno banamwambia uko bumbafu na utakufa maskini.
Oyebi bato bayebisi oza zoba mpe kokufa mobola na
Ninaulizaka hii neno kila siku. Nani mwenye anajua kwao maisha?
nani ayebi epai ya
Aniambie kwao maisha na mimi niende kwao maisha.
ayebi
Maisha ni kwa ninamwambia nimefika kwako na mimi ukie kwako.
vie, nani ayebi epai ya bavie?
Nani anajua kwao maisha? Batu wanatumika usiku na mchana.
Bazosala
Batu wanahangaika, batu wanateseka, lakini juu dunia na hii mwili haina shukurani, hautatoshekaka tu.
bazosala, bazonyokwama, eza na nzoto oyo eza
Ndio maana kuko vitu vimwa vyenye unapaswa kujipatia weye amani,
onyokwama kaka.
Amena.
unaachana navyo.
Pesa kimia, tika biloko wana.
Ndio maana neno la Mungu ile inakuwa ni mezali, mimi naisemea yako tu, lakini sitaiongelea kwa sana. Biblia inasema nikipata mavazi na chakula nishukuru Mungu, mimi natosheka.
Eza mezali elobi soki bilamba mpe bilei, napesa Nzambe, ekoki na ngai.
Ile ni mezali, haiko kitabu cha mezali, lakini mimi naisema ni mezali juu ilifo ujue ile mavazi ni nini na chakula ni nini.
Oyo eza oyo bamezali balobaka eza ye
Haleluya.
Amen.
bilamba na
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kila kitu kyote
eloko nyonso
kenye kiko kwa hii dunia lazima kuko unaikana. Je, nimeoa, nimezaa, nimeolewa, niko na Bwana, lakini maisha yangu ya kesho itakuwa hii.
me bomoi
Bamingi wanafikiriaka tu kujenga nyumba, kukuwa na biashara, ni kuwa na jina, lakini hawafikirie maisha yangu ya kesho.
bamosusu me bomoi na ngai nakokende na lola.
Nitaenda mbinguni, nitaenda jehanamu. Hakuna mtu mwenye atakufaka akose kujua kama ataenda moto. Bongo yako.
Moto akoki kokufa sa koyeba na kokende lola oke na lifelo.
Bongo yako.
Amen.
Bongo.
Wana lokuta,
Bongo unanidanganya.
ozomikosa
Akose kama usomee Biblia.
soki ozotanga Bible te.
Lakini hata kama usome Biblia
Mais soki otangaka Bible te, oyebi
unajua sawa vile kubenye balioa na benye baliolewa.
baoyo babalani,
Neno la Mungu linasema kama katikati yenu hakuna masikilizano na baraka hakuna.
boyokani eza te, na mapamboli eza te.
Mie nimesemezana na bibi yangu kisha na nimuacha aendelee kuvunga sura
Natika ye kaka akanga kaka elongi, place oyo nakokende naza kimia te.
kwenye ndaenda hakuna baraka. Sasa baraka za mingi tunafikiriaka tu ni hizi za mkono.
Biso tokanisaka kaka lipamboli kaka
Unaweza ganye mu maisha yako yote, lakini bibi yako anakuwaka na huzuni.
okoki
Unaweza ganye mu maisha yako, lakini bwana yako anakuwa na huzuni.
mwasi na aza na souci, mobali aza na souci na kati na ye.
Ndugu yangu, juu muko bibi na bwana. Neno la Mungu linasema akwazae na akwazikae wote ni wapi?
Liloba ya Nzambe elobi oyo azosalisa moninga
Jehanamu moto. Batu wa mingi wanaogopaka kusema moto, banafikiria kasa iko iko. Hata kama si Afrika hapa, lakini iko juu Biblia inasema.
koloba moto, bato mosusu babanga koloba moto, moto ezali volcan ezali
Oh Yesu.
Bata batupa muvoroka.
volcan ezali
Asena wenye wanasikia neno la Mungu, bale njo wenye watapataka fimbo za mingi juu unapigwa ya uko pumbavu kuzidia.
bango bakobeta bango koleka bato oyo bayokaka.
Sasa mie tu banilalishage chini nipigwe kwanza na baniambie se njia yako pita.
Balalisa nga na se, babeta ngai, bayebisa ngai kende na lifelo.
Nilichokea nini?
Mpasi nini oyo nazwi?
Nilichokea nini?
Mpasi ya nini nazwaki?
Mimi natembeaka usiku na mchana niko nafikiria.
Nazokanisa
Na saa zingine bibi yangu ananiambia, mbona nilikwambia hii neno hii?
heure moko mwasi na ngai ayebisaka ngai nayebisaki liloba oyo,
Mimi nakuuliza tena kisha siku mbili yase sikumbuke.
natuni
Mkichwa yako mnakuwaka nini?
nazokanisa yango te na motu ezalaka nini?
Mimi nabisema sahihi lakini si akimwambia.
Nga nalobi kaka boye, nayebisaka
Mimi namwambia hivi sijui.
ye kaka nayebi te.
Kuna siri zingine mu maisha yangu nikizimwambia taniona niko bumbafu, si afadhali na nyamaza. Kila mtu anakuwa na msingi yake.
Amena.
Moto nyonso azalaka
Siku zote mimi nataka nijipatie amani.
koloba.
Uniambie mubaya juu wenyewe wanaishi munyumba abakosake kukwazana, lakini sasa ukiniambia mubaya mimi naweka kuroho, eske nikikufa ndaenda wapi?
Problème soki oyebisi nga mabe, il faut nasala nyonso mpo
Hey! Neno la Mungu linasema se mtu mwenye ameoa na kuolewa, kila mtu anakuwa boy ya mwingine.
mosusu
Manake hata kama tunatumikia Mungu, hatutumikie Mungu katika roho na kweli tu, tunashughulika. Ile ni Biblia, ukitaka nitakupa na maverse. Wewe unashughulika juu ya bwana yako na bibi anashughulika, wewe unashughulika juu ya bwana na bwana anashughulika juu ya bibi.
yo ozosala
Ile neno. Lakini benye habayaoa na kuolewa, boni watakatifu.
me bao babali nanu bango baza basantu.
Amen.
Mawazo yao focus iko kwa Mungu, hawazake vitu. Wakati nilikuwa siyaoa, nilikuwa nalala kanisa. Mimi natoka kunyumba ninaenda nafanya mwezi niko mkanisa. Niko na baba, kumbuka watu yako. Baba, lakini leo siwezi omba kama sitie bibi na mtoto.
Yo. Oh Yesu.
Haoni ngizi nimeanza fani.
Soki na
Eske Yesu Mungu alisema bongo? Manake kila kitu chenye kinaandikiwa kiko na sababu. Sasa ili pale angalie sasa kama ninashughulika juu ya bibi na mtoto, sasa pale ya Mungu iko wapi?
na mwana, place
Pale ya Mungu, sikia sasa.
ya Nzambe
Ni wakati katikati yangu naye kuko amani tu.
eza ere mwasi na ngai na ngai toza na kimia.
Junjo recommandation. Kuwenye wanasomaka Biblia, wakati muko mumambo ingine ya kule muko munafurahi, kusikwe mwenye atakatalia mwingine ama mwingine, hauna amri. Donc kuko condition hata za kuishi munyumba. Me watu ba mingi balishazivunja.
Ezali bato mingi basi babuki yango.
Siku za mwisho tutakuwa wapi?
Na jour ya suka tokozala wapi?
Ndio maana benye bataenda mbinguni, Biblia ilishabaandika na ikawamaliza.
Yango wana bao bakokota esi ekomi bango.
Lakini juu dunia haiyaisha, Yesu hayakuja kunyakua kanisa, angali anachunga ile namba iyo itimiliki.
Mais Yesu nombre wana ekoka.
Sasa Leo mie ninahubiri, minafundisha, ndio.
Nazotalisa.
Sasa kisha kesho baniambie se toka we, si akujua kata siku hii.
Ayebaki te ngai nayebisaka te wana oyo
Linda roho yako.
batela molimo na yo.
Kama unaweza endelea
Soki okoki kokende kokoba
mbele na Mungu, jua kwanza kulinda roho yako.
liboso na Nzambe na yo, yeba ya liboso
Mu maisha yako sikuwa na tia mizigo. Kuna batu wengine banaanza kapata mavision, banapata sijui ni banafikiria Mungu njo iko nasema nao, lakini kulingana na tamaa zako
komema mikumba te. Bato mosusu azolota bandoto, azokanisa Nzambe nde azoloba na bango. Ndoto na oyo makanisi na yo.
Ibilisi anakuingizia habari juu, na shetani ni roho, naye anaonaka kenye kitakutokea kule mbele, kenye uko unavizia, kenye unataka.
Satan aza molimo, ye mpe amona ekomela yo liboso.
Njo nafaita temwanyaje moya hivi,
Nalukaki témoignage moko,
lakini ni vitu vyenye
eza biloko moko,
wacha niache. Ni temwanyaje nilisikia, lakini haiko vitu vyenye niliona na macho.
eza témoignage nayoki, mais namoni yango na miso te.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi wacha nikwambie yenye mie peke niliona.
Tika ngai
Baba bibi anasikilia wivu bwana, bwana anasikilia wivu bibi juu bibi amepata promesa ya kusema amepata mtu wa aombee, kisha huyu mtu akizara garso batamuuzia gari bamupatie na nyumba. Kisha bibi anakuwa anasema gari yenyewe itatembezewa kwanza mwa pangu ni yangu. Bibi bwana anasema bwana kafanya nini? Akabihara ndani.
bato moko
Unajua kupiganisha baraka za Mungu, bibi bwana anapiganisha baraka zenye zinapaswa kuingia mnyumba.
eza ya ngai.
Paka ule mama alifanyaka maikografia, juu alikuwa patro iko na pesa mufasi za kama sa vile ngizi munaenda kaumeo Nazareti imeshindwa munaenda umeo bana kutana utazara gari utazara gari paka ujumbe inatokea mbali. Ndio maana mie kuna vitu vingine kwanza iki wacha nikikwambie, Biblia inasema se usiamini kila roho,
Bible elobi kondima molimo nyonso,
hata ndoto zenye unalota weye peke chunguza kwanza, nilikuwa mu position gani juu nipate hii ndoto?
ata bandoto moko. Nazali na condition nini mpona nazwa ndoto oyo?
Ilikuwa ye we peke ichunguze kwanza, nilikuwa na waza nini?
Yo moko otala, na bandaki kokanisa nini?
Nilikuwa mtamaa gani? Nilikuwa na nani? Mroho yangu mulikuwa nini juu hii ndoto ikui?
Nazalaki na molimo na nga kozalaki nini mpona ndoto oyo ekomela nga?
Juu nasikia kase yote yenye mtu anarota binakuwa kweli, chunguza.
Yo nyonso moto alotaka eza
Batu walilota mandoto, kumbe ile ndoto zenye batu biko narota tena maishi difera ba banatoka Rwanda, bengine banatoka Kenya, bengine banatoka wapi, na ule mtu walikuwa bamjue.
na moto wana bayebaki te
Lakini juu shetani alikuwa ametia connection apatishe ule mama haya.
azali kotia
Juu na alikuwa anasema mingi, batumishi msikwe mnasema mingi, Bakristo msikwe mnasema mingi.
bayebisa ye bino bandimi bobondela mpona bato koloba mingi te.
Iko naniambia wakati mimi nahama utabakiaka hapa, mie mimi naenda kule juu Kampala kuna fasi kwenye wanaitaka Munyonyo. Donc Munyonyo ni fasi ya babosi. Ukisikia Muyenga, Munyonyo ni fasi ya babosi. Mimi namwambia mama,
Prophète président
muhakili yako kwa najua niko mtoto wako.
ya lokola
Kama hivi unaanza kuisema, kuna wakati hauwezi fikia venye uko nafanya venye unataka.
nayebisi mama biloko
Bwanake yeye peka kanza mpiganisha kuenda kuzala ule mama njali musindikizaka, lakini chose grave, tena jambo la kusikitisha, tena la haya, mama aliendaka kuzala olie garson akuye mwenye apare zilikuwa zinaona kukakuya fili.
ya kobota mwana nde ake kobota mpe ya mama wana ake obi abota aye mwana mwasi.
Ile fenomeno ulishaiona, banabii banatabiri, baganga banaona pe kunakuya fili.
Bato oyo babikaka balobi
Vile niviishi na macho yangu hii.
nga namoni yango na miso na ngai.
Kuanzia pale kanisa ikagabulika, banabii ya uongo. Lakini nani alileta vita?
Ya nani oyo amemi biloko wana?
Nani alileta vile vitu? Bwana.
Mobali
Juu ni singa moya, lakini ikagabulikana kukuwa mbili.
ekabwanaki mpona kozwa.
Ndio maana kwa watu wenye walishaoa na kuolewa, mko mnafanya ange.
Mosusu bobalani,
Bibi yangu nilimuacha,
mwasi na ngai natiki ndenge nini,
bwana yangu nilimuacha.
mobali na ngai natiki ndenge nini?
Eske iko tuko tunacheka sasa vile tulikuwa tunacheka zamani?
Eske tozoseka
Eske kama hakuna furaha ninaweza juu Bwana, unaweza jua kama unaweza kurudisha furaha ya bibi yako hai.
eza te?
Na wewe bibi unaweza jua kama unaweza rudisha furaha ya bwana yako hai.
Mobali okoyeba kozongisa esengo kati ya mwasi na yo, okoki kozongisa esengo kati ya mobali na yo ndenge boyebani.
Kulingana na nginzi munajuana. Lakini kuna mwingine hata ukimfanyizia kila kitu hatosheki.
Mais mosusu ata osaleli eloko nyonso, eloko te.
Basi wewe uamue kama utaenda moto naye.
Yo moko mpona osala
Shukuko mtu hata umfanyizie kitu mchekeshe, mwambie baba.
ata soki na miso
Unajua hata kama mtu alisirika, unamfanyizia hata geste moya, roho itarudia na anabadilika.
osali geste moko boye, asiliki,
Lakini kwa mwingine mwenyewe anakuambia sibadiliki.
mais mosusu ata osali geste wana, achange te.
Ngoja nimalize.
Alingi nasilisa.
Aha, tunafikia mwisho, tuko tunaingia mwisho yetu. Kuko neno yenye mimi nataka niseme ko ni kadogo tu, kadogo kadogo kadogo.
Eza moke moke.
Haleluya. Si tumesema juu ya moyo ni mdanganyifu, ina ugonjwa mkali, nani anaweza kuujua?
Tolobi mpona motema
Si tumeisema hapo?
motema eza maladi.
Nimewapa verse. Nimewapa verse.
Moyo.
Opesi na te.
Siawapa verse. Manake nilisema tu mkinywa.
Ya mwisho uliishia ile Kumbukumbu la Torati, mambo ya siri ya.
Sasa iko njo nini? Yeremia, Jérémie combien?
Eza kati ya Jérémie,
Jérémie 17.
koloba
Jérémie 17:9. Inasema hivi: moyo ni mdanganyifu
molimo eza bokosi
kuliko vyote,
koleka biloko nyonso,
una ugonjwa wa hatari, nani anayeweza kujua?
eza na nani akoki koyeba?
Wacha niachie pale. Wakati mtu
Ntango
Mungu alimuumba, Mungu akamuumba akatia nafsi yenye uhai.
Nzambe atie na molimo oyo ya bomoi,
Manake ule roho mwenye anakuwa mdanganyifu
molimo oyo atonda
njo mwenye anaikala pale katikati.
nde evanda.
Wewe unaona vyote venye uko unafanya ni vya mzuri, lakini ni vya mbaya. Vyenye unataka fanya ni vya mzuri, kumbe ni vya mbaya. Sasa kama huyu roho wa Mungu hakusaidie kuelewa njia zako zenye uko unapitia, utajikutanaka wewe peke unajitia mkamba, unajitundika.
Koyeba banzela oyo ozoleka, okokuta yo
Unasema huyu Mungu mwenyewe nilikuwa naombaka, inafika kwa wakati ya kujitundika, ulikuwa wapi?
oyo ekomi heure ya kokoma ozalaki wapi?
Akili yako mbovu.
Eza mayele na yo moke.
Piga torch, anza mwanzo kinzuri okoka.
Pelisa torche
Ulitembea haye mpaka leo, utajua cha kufanya.
oyebelaki Nzambe, okendaki ndenge nini, okoyeba makambo ya kosala.
Utajua wewe peke. Unajua mie kuko vitu vingine vyenye mi wakati nilikuwa na pastor, tunafika kwa wakati ya kusema se banataka tuanze kwa na ubiri mkanisa, nikamwambia ka pastor, nimepata tena lakini nipatie hii verse na hii verse. Akaniambia se nikikutafutia kama verse utabakia kunomba ma verse, uende ujitafutie. Nikaanza Biblia kwanza kuianza mwanzo mpaka mwisho, hata nasoma vingine sitabisikia, mimi naenda tu, mimi naenda tu, nikakuwa nazipata, nikakuwa nazipata.
Yo natangaki ebandeli ti suka, nazoyeba kaka
Njoo maana mie nikisoma Biblia itakuwa ni verse moja, mimi naitia mkichwa.
wana. Soki
Mimi naweza kutaka niongezee kuzingine, lakini vinakataa.
natie na moto, soki nalingi
Na nikihubiri leo hii verse, kesho mimi naweza isema hapa, lakini haiko njoo yenyewe nitakuya nayo.
soki nakoki koloba
Nitakuya na nyingine. Juu ya nini? Yaani wazaka sasa iko na nikomesha, kumbe iko na niongezea akili.
Nzambe.
Vitu vingine bila ikalaka tu viliko vinakuya tu mkichwa.
Biko vinakuya tu mkichwa. Na mwenye ndakutanana naye kesho, mimi najua jibu ya kumwambia. Unaweza niletea swali, bwana wewe unatoka ama kitu tu cha kunishitukia, sikosee jibu. Na kama sikukujibia nilitaka, mimi sikosee jibu mkinywa wangu. Na ninajiuliza ni pepo ni nini? Shwe nini sikosake jibu? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Moyo wa mtu ni mdanganyifu na ugonjwa. Sasa ilifaa kujua ile roho yenye unatembeaka nayo. Je, ni ya Mungu ama ni yenye iko inakudanganya? Kuna siku inataka ikutupe mumoto. Sikiliza, mimi namaliza. Namaliza. Ukisoma Zaburi 3:5. Ile inasema juu ya usingizi. Unajua 3:5. Unajua kitu chenye Mungu alionaka ni cha maana kwa maisha ya mwanadamu. Ya kwanza alitiaka busiku akatia na mchana. Na akasema busiku ni wakati ya kupumzika. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaona mu maisha yako haukuwake na amani wakati unaenda kulala, ni heri ungelitafuta watumishi banakuombea. Wakati unalala unakuwa unalala na amani ya nani? Amani ya Yesu. Ungelitafuta watumishi bana. Mimi nakwambia hapa kuko watumishi kwa hii dunia, kungali watumishi banaomba Mungu na ile tatizo inatoka. Hapana mwenye atakubebesha na maombi, anza funga, anza omba, kutoweshe na sadaka. Sadaka, Biblia inasema sadaka mtu anaitoaka ni sadaka yenyewe inatoka kuroho, hapana yenyewe balikulazimisha. Ndio maana nimependa mpinge shirika. Toa kama unataka, na kama hutaki acha. Toa kama unataka, na kama hutaki, yote ni faida yako. Ninazungumza juu ya usingizi. Kama haulalake, kama na mtu mwenye unaishi naye hakupati yake amani, ulishatafuta amani unaikosa, ni heri ufanye nini? Umwambie baba, kama utaenda kushoto, mimi ndaenda kuume, lakini nikuwe na amani. Haiko wewe ndio wa kwanza ukifanya vile. Abrahamu akatoka na Loti ndugu yake, lakini wakati walifika mjia wakaanza zozana, akamwambia uko ndugu yangu, tusikosane. Kama wewe utaenda kushoto, mimi nitaenda kuume. Nilikuwa naishi na mtu munyumba, mama Ridenu, kuko mtu mwenye anajua mama Ridenu. Zikaanza kuwa na niatake, nikasema mbone mie mu maisha yangu sikufikiriaka kukuwa na hiki kitu. Nikapeleleza kwa watumishi wakaniambia, mwingine akaniambia unajua kuna vitu vingine vya kuambukiziwa. Kama unalala na mtu, anza kuwa nalala chini. Kuna vitu vingine vyenye vinombaka tu mashauri bila maombi. Nikaanza kuwa nalala chini. Nilifanyaka tu wiki moja, yo peke kakimbia. Kumbe nilikuwa niko na kuwa na connection na mwenye ninalalaka naye. Alikuwa garso, iko na mama Lide. Lakini wewe kuna kuwaka hali yenyewe inakuikala hako na unaona tu c'est normal. Bora wakati inakomala inakupelekaga kufanya vitu yenye haupashi fanya. Wewe peke kuwa nafanya uchunguzi, wewe peke kuwa mbega wa maisha yako. Usichunge sasa mpaka mahubiri sasa tahubiri. Mimi unaweza kuna nisikia basa zingine mimi nasimama hapa sasa mimi nasema roho inakuluma, mimi ukwenda nisamee tu. Bwana nisamee. Lakini siwezi kuwa nasema, siwezi kuwa nakosa kuwa nasema juu. Na msiku zote tunapendaka tukomale.
Hatupende tubakie watoto.
Kolingaka
Sasa wewe kama unapenda kubakie mtoto bila kuona.
soki olingi kaka otikala bebe, etali yo.
Wacha nimalizie hapa.
Nalingi nasilisa.
Juu nikiende na silisi.
Nalingi nasilisa.
Namaliza.
Na maya nasilisi sikoyo.
Silisi.
Amina.
Mimi namaliza.
Nga nasilisi.
Lakini
Mais
kitu kimoja tu kenye mimi namalizia kwa mimi nakwambia.
eloko nasilisi nayebisa yo
Mufaida ya kulinda moyo wako.
mpona
Faida ya kulinda moyo wako
ntina kobatela motema na yo
ni wakati unaona uko na amani muroho yako, ile njo ya kwanza.
eza ere omoni oza na kimia na kati ya motema na yo, nde eloko ya liboso.
Juu kama roho yako iko na kimya, iko na amani, utacheka.
Soki molimo na yo eza na kimia, kimia, okoseka.
Kama roho yako iko na kimya,
Soki molimo na yo eza na kimia,
utafanya vitu na furaha.
okosala biloko na esengo.
Kama roho yako iko na kimya, utaweza kumshauria mwenzako.
Soki molimo na yo eza na kimia, okoki kopesa moninga toli.
Mie sikupitaka mu vya mingi na sikufanyaka vitu vya mingi, lakini niko na vitu vya mingi vyenye Mungu amenifundisha.
Nga nalekaki na makambo ebele te, mpe nasalaki biloko ebele te, mais naza na biloko ebele oyo Nzambe alakisi ngai.
Na nikikala na wewe tunaanza ongea, tunaweza keshi.
Soki navandi na yo tosololi, luka
Ndio maana tafuta sana ukuwe na kimya muroho yako na kuchunguza njia zako na roho yako.
luka kimia na motema na yo.
Roho yako inakwambiaka nini?
Koyeba nzela na yo mpe molimo na yo.
Uanze kuwa mpelelezi wa roho yako, ukuwe mpelelezi wa ndoto zako, ukuwe mpelelezi wa kila kitu.
Il faut yo moko osala enquête na motema na yo, sala enquête ya ndoto na yo, yo moko salela
Utajipata, je, ninalinda roho yangu kuzidia kila kitu?
motema na yo, omituna: nabatela molimo na ngai koleka
Pale njo kwenye kunatoka chemchemi ya uzima, ama ningali na kazi ya kufanya juu ya maisha yangu?
to naza mai ya bomoi ou bien naluka elongi lisusu ya Nzambe?
Mungu atubariki sote.
Nzambe apambola biso.
Amen.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Yeah.